Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Sheikh Dango umsimamishe kwa heshima na taadhima Sheikh Singa, na utoe la kwako kwa watu wa Mabibo. Wewe mtu wa Manzese, Mabibo na Manzese yote kama inakaribiana hivi, lakini Mabibo ni Mabibo, Manzese ni Manzese. Kwa hiyo insha Allah tutazungumza na watu wa Mabibo, alafu tutamkaribisha Sheikh Singa. Sheikh Dango, nafasi yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa qala ta'ala wattini wazaitun waturi sinin wa hadha albaladil amin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-ulamau warathatul anbiya. Tahiyatukum bitahiyati salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia leo kutukusanya katika eneo hili kuyafanya haya, lakini pia niwapongeze waandaaji wa hadhara hii kwa juhudi kubwa walioifanya mpaka kuhakikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaadhimishwa katika maeneo haya. Lakini tatu, wapongeze wageni waalikwa wenzangu kwa kuweza kuhudhuria katika eneo hili na kuweza kuyafanya haya. Najua mlikuwa mna mambo yenu mbalimbali ambayo mlikuwa mnaweza kuyafanya, lakini baada ya taarifa hii mkaona kuna wito, na wito huo ni muhimu, mkaacha kila jambo lenu mkaja kuhudhuria. Mimi nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote tuliohudhuria tujalie kheri. Ndugu zangu, nilikuwa naiangalia hadhara pale nilipoikutia mpaka ilipofikia, nimeona hadhara hii imesimama katika makamu yaliyokuwa bora kabisa, na hasa uhudhuriaji wa mashekhe hawa, lakini pia namna yalo mambo yote yaliyofanyika hapa mpaka kufikia hivi, kiunganisha mawaidha yaliyotolewa na wale waliopita, lakini pia tunatarajia kupata mawaidha mengine mazuri kutoka kwa shekhe wetu Sheikh Uthman Singa, ambayo yote ni katika kuipamba hadhara hii na kuiweka katika kilele kile cha ubora wa hali ya juu. Mimi nilipoambiwa niseme, nimekumbuka maneno ya mwanachuoni mmoja aliyosema, man lam yurifuka la yutirimuka, yule asiyekujua hawezi kukuthamini na wala kukuheshimu. Maneno haya yanakwenda sawa sawa na kisa maarufu chenye anwani saa ya babu urithi wa baba. Baba kabla ya jafa alimuhusia mwanawe au alimwambia mwanawe, mimi ninaye saa niliopewa na babu yako, ina miaka zaidi ya 200, nataka nikuzawadie wewe, lakini kabla sijakupa hii saa, nataka uende kwa sonara tuone atainunua kwa shilingi ngapi. Kijana akaenda, aliporudi akasema sonara atainunua kwa shilingi 15,000 kwa sababu imezeeka sana. Baba hayakumridhisha sana majibu yale ya mtoto.
Kamwambia nenda tena kwenye maduka ya vyuma chakavu, tuone nao watainunua kwa shilingi ngapi. Kijana akaenda, aliporudi akasema wao watainunua kwa shilingi 1000. Mzee hakuridhika na yale. Kijana akaambia watanunua kwa shilingi 1000 kwa sababu wamechakua skrepa na haina kazi tena. Baba akamwambia nenda sehemu ya mwisho, nenda katika jumba la makumbusho, naye tuone watanunua kwa shilingi ngapi. Kijana akaenda, aliporudi akasema wao watainunua kwa milioni 20. Baba hapo alionyesha kutabasamu, kamwambia watainunua, akasema watainunua kwa milioni 20 kwa sababu wanasema wao wanatafuta vitu vya thamani na vyenye faida kwa jamii. Baba akamwambia mwanawe, nilifanya hivyo nitaka ujue thamani ya kitu ni pale inapokwenda katika sehemu yake sahihi. Thamani ya kitu ikienda katika sehemu yake sahihi huthaminiwa. Ndugu zangu, hata hii Qur'an inapokwenda katika sehemu yake sahihi huthaminiwa, lakini hata ilmu inapokwenda katika sehemu yake sahihi huthaminiwa, na hata madaraka pia yanapokwenda katika sehemu yake sahihi huthaminiwa, lakini pia hata fedha inapokwenda katika sehemu yake sahihi huthaminiwa. Mfano mzuri, ukawa na noti yako ya shilingi 10,000 ukampa mtoto ambaye yupo mgongoni, kimaanisha kwamba mtoto huyu hata kutembea bado anatambaa. Ukachukua pesa hiyo ukampa yeye, atachofanya kuichukua na kuichana, au ataiingiza mdomoni na kuitafuna. Kwa nini? Thamani ya kitu ni pale inapokwenda katika sehemu yake sahihi. Lakini chukua pesa hiyo hiyo mpe mtu mzima mwenye maarifa yake, huyu ataichukua kwa taadhima kubwa na kwa unyenyekevu, ataiweka mahala ima mfukoni na kuhakikisha kwamba iko salama. Kwa sababu nini? Thamani ya kitu ni pale inapokwenda sehemu yake sahihi. Thamani ya kitu ikienda sehemu sahihi huthaminiwa. Nini makusudio yangu kwa wana wa Mabibo? Kwamba sasa hivi tuko kwenye hadhara hizi. Hizi hadhara zinatakiwa zithaminiwe. Lakini pia mashekhe hawa wanatukimbilia, hawa wanatakiwa wathaminiwe. Lakini pia hata Uislamu wetu uthaminiwe. Lakini hata hizi madrasa zithaminiwe, haladhalika na misikiti ithaminiwe. Lakini pia kuna jambo kubwa liko mbele yetu ambalo la uchaguzi. Nini sisi tunachoizungumzia? Amani. Amani yetu naye ithaminiwe. Tunajitambua Watanzania tulivyo, na wenye kuithamini amani yetu ni sisi wenyewe. Kwa nini? Thamani ya kitu ni pale inapokwenda katika sehemu yake sahihi, ndiyo thamani na kuwepo. Kwa hiyo sisi ndio wenye kuiangalia amani yetu. Ujumbe wangu ni huo ambao nilioagizwa na wana wa Manzese. Wabillahi taufik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi?
Helo swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.